Asante maana wewe ndiye Mungu pekee wa kuabudiwa, na hapana Mungu mwingine zaidi yako wewe, ambaye ndiyo sababu ya mkutano huu. Tumesimama katika viwanja hivi tukilisifu jina lako na kuliabudu, maana ndio jina pekee lastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya kila mmoja, baba yule na yule mama na ndugu yule na binti yule ambao wanatusikiliza kutokea katika viwanja hivi na wengine walioko katika maeneo mbalimbali wanaotusikiliza kwenye mitandao ya kijamii. Naomba useme nasi kwa lugha nyepesi, lugha rahisi ya kuelewa, ili mioyo yetu ikapate kusikia na kuamini na kuokolewa. Ukatuponye. Naomba kwa neema ya Kristo ufunike kila mmoja kwa damu yako pale anapokaa katika eneo lolote la huzuni na mahali popote alipopitia katika shida. Naomba ukaonekane kwa nguvu yako ya uweza na nguvu ya uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo napatangazia mahali hapa kwamba Mungu, wewe ndiye unatamalaki, wewe ndiye unaabudiwa na hapana Mungu mwingine zaidi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Amen.
Ongeza sauti tuseme tena amen. Amen. Basi Mungu awabariki. Tuwapigie waimbaji makofi mazuri wanapoteremka. Watu wa Runzewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saidia kumsalimia jirani aliye karibu na wewe, mwambie shalom. Shalom. Geukia na mwingine mwambie shalom. Haleluya. Wenye kusema shalom waseme kwa sauti shalom.
Shalom.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sauti haleluya.
Amen.
Basi kwa majina wale wasionifahamu, naitwa Abshalom. Nimekuja kutoka Arusha. Ni mara yangu sio ya kwanza leo, na nimekuwa nikija mara kwa mara mahali hapa katika kanisa la Pentecost Galilaya. Wamekuwa ni ndugu na marafiki katika huduma kwa miaka mingi. Nimshukuru Mungu kwa kanisa hili na niwashukuru pia watu wa Runzewe. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Nimshukuru Mungu Askofu Silvanus pamoja na mke wake
na wachungaji wote wa kanisa la Galilaya. Mungu awabariki kwa kutukaribisha tena kuja Runzewe.
Ninamshukuru Mungu kwamba
tutakuwa na wiki nzima,
na hii ni wiki ambayo natamani kila mmoja apate kuja na
amlete na mwingine.
Kama ulivyosikia atakuwepo na kijana Butati atakuwepo na waimbaji wengine.
Rose Muhando
Basi karibisha
wengine wazidi kufika.
Mkutano wetu
tutakuwa tukifanya mafundisho asubuhi
na maombi na hata jioni mafundisho na maombi. Sema amen, amen. Jioni leo napenda niweke msingi mdogo katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli sura yake ya pili. Daniel sura yake ya pili. Nataka nizungumzie mambo ambayo
yaliyofichwa katika siku za mwisho. Danieli sura yake ya pili ni kitabu chenye kutoa
habari ya mfalme anaitwa Nebukadnezar.
Alikuwa ni mfalme
wa Babeli. Na Nebukadnezar alienda Israeli akateka nchi na akachukua watu mateka. Na baadhi yao aliwachukua,
mmoja wao anaitwa Daniel,
ambaye baadaye alibadilishwa jina akaitwa Belshazzar. Na Danieli pamoja na wenzake Wakafika kwenye nchi ile ya Babeli, lakini Mungu alikuwa pamoja na wao. Siku moja katika sura ya pili, mfalme akaota ndoto. Na wakati huo Nebukadneza sio mfalme tu wa nchi ndogo, alitawala sehemu kubwa katika eneo la Asia. Kwa hiyo utawala wake ulikuwa ni mkubwa. Utawala wake ulikuwa na nguvu sana. Na siku moja akaota ndoto. Alipokuwa kwenye ndoto alifadhaika sana. Ile ndoto
ikamfedhehesha.
Akaamka akakosa amani, akakosa furaha. Ikabidi atafute watu watakaomsaidia, maana ameisahau ndoto na haikumbuki. Lakini ndani ya usingizi ule, ile ndoto ilimtisha, ile ndoto ilimpa fedheha kubwa, na akatamani mtu mwenye uwezo wa kujua ndoto aliyoiota amwambie ndoto na kisha amwambie na tafsiri ya ndoto. Maandiko yanatuonyesha kwenye kipindi hicho kulikuwa na watu, ufalme wa Babeli ulikuwa unawaamini, walikuwa ni wanajimu, wachawi, wenye hekima wa Babeli na waganga wa Babeli. Hawa watu ndio waliokuwa wakiwa wanamsaidia mfalme wake kwenye jambo lolote. Lakini cha ajabu ni kwamba wanajimu, waganga na wachawi na wenye hekima wa Babeli, hapakuwepo na mmoja aliyeweza kujua ndoto wala maono ya mfalme aliyoyaona usiku. Walikuwa hawawezi kuyajua aliota nini ili wamwambie mfalme. Ila Daniel aliposikia tamko la mfalme
ya
kwamba kama hapata tokea mtu akaniambia ndoto yangu na tafsiri yake, basi nitawaua wale wote wenye hekima wa Babeli. Tamko hilo likafika kwa mtu anaitwa Daniel, kijana wa Kiyahudi aliyekuwa mateka. Naye alipofika kwa mfalme, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia mfalme maneno haya. Kwa mfalme, ndoto uliyoiotea au maono ya usiku uliyoyaona, hakuna miungu yoyote inayoweza kukwambia
ndoto uliyotea na tafsiri yake.
Hakuna
katika nchi
wenye hekima wa Babeli, wachawi na waganga wanao uwezo
wa kukwambia, hakuna.
Lakini yupo
Mungu mbinguni,
yeye ndiye anajua siri zote.
Haleluya.
Huyo Mungu anajua siri zote za mwanadamu moyoni mwake, zote. Huyo Mungu anakaa mbinguni. Naomba nisome kuanzia mstari
wa 26
au nianze
25.
Ndipo Arioko akamwambia Danieli
mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi:
nimemwona mtu
wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belshaza,
je, wewe waweza kunijulisha ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona
kitandani pako ni hizi.
Pigia Yesu
makofi mazuri kabisa.
Kijana anayeitwa Daniel kasimama mbele ya mfalme. Mfalme amekosa watu wa kumwambia Mfalme hasira imewaka, wachawi na waganga
ndoto. hawakuweza.
Daniel akamwambia hawapo watu wa aina hiyo.
Wana wa Mungu, tunaelewana?
Hawapo watu wa aina hiyo
wanaoweza wakatoa siri. Naomba nikwambie kitu hiki, naomba unisikilize kwa makini.
Kila aliyoko hapa ana ndoto
ndani ya maisha yake.
Kila aliyoko hapa ana ndoto anayeiona ndani ya moyo wake, na ndoto hiyo hakuna mtu anayeweza
kukuambia ndoto yako.
Na hiyo ndoto haina mtu
wa kukutafsiria.
Lakini Daniel anasema hapa yupo Mungu ajuaye siri, anayejua
hata saa hizi unawaza nini,
anajua hata ukitoka hapa
ni kitu gani kitakupata,
anajua hata kile ambacho mke wa kitandani
hajui,
anajua kile ambacho hata baba yako na mama yako
hawajui.
Huyo
ndiye anaitwa Mungu.
Sema amen, amen. Mawazo ya mfalme, ndoto ya mfalme ameisahau, lakini imemnyima raha, anataka ajue.
Haleluya.
Daniel akaanza kumfunulia siri.
Sema amen, amen.
Siri ilipofunuliwa na tafsiri ilipofunuliwa, ninapenda niende kwenye tafsiri.
Haleluya.
Mahali ambapo mfalme aliona kwanza
sanamu kubwa, naenda kwa haraka kwa sababu ya muda.
Na sanamu ile ilikuwa ni kubwa mno. Hiyo sanamu kichwa chake kilikuwa ni cha shingo na mabega yake ilikuwa ni ya fedha, kiuno na mgongo vyote vilikuwa ni vya shaba, miguu mpaka vidole vilikuwa ni chuma na udongo.
dhahabu,
Akamwambia mfalme, sanamu hii maana yake ni hii: ufalme wako mfalme ni ufalme mkubwa kuliko ufalme mwingine. Ufalme wako ni ufalme wa dhahabu, lakini ufalme wako utapita, utakuja ufalme mwingine wa fedha, huo nao utatawala dunia, na ufalme huo nao utapita. Utakuja ufalme mwingine wa tatu, nao utatawala dunia, nao utapita. Kisha utakuja ufalme wa mwisho wa chuma na udongo. Vile vyuma na udongo vitashikamana kwenye eneo la mwisho la ile sanamu. Ufalme huo wa chuma na udongo nao utafika mwisho, utapita. Biblia inasema hivi, Daniel akamwambia mfalme, kwenye maono yako na ndoto zako uliliona jiwe lililotoka juu ambalo halikuchongwa na mwanadamu. Jiwe hilo lilikuja kutoka juu likaipiga ile sanamu, likaiharibu ile sanamu, Likaivunjavunja na kuiharibu ile sanamu
uliyoiona mfalme.
Kisha lile jiwe likawa kubwa, na ufalme kwenye hilo jiwe ambalo halikuchongwa na mwanadamu, ufalme wake
ukawa mkubwa, ukatawala dunia, na ufalme wake ukawa hauna mwisho.
Mfalme akasema hiyo ndoto ni kweli. Mfalme akasema na tafsiri lakini kwenye hiyo ndoto naomba niangalie picha ya mwisho ya huo ufalme wa mwisho aliyosema mfalme, aliyoiona mfalme, hiyo scenario ya mwisho
yake ni kweli, ya utawala wa dunia.
Utawala wa dunia.
Huo ufalme unanishangaza kuliko ufalme mwingine wowote.
Huo wa mwisho wa dunia wa leo tunayoishi
leo, tunaishi leo. Watu wa Mungu, tunaelewana?
Usifikiri tunatawalwa na watu wa kawaida.
Sikiliza tafsiri yake, mstari ule kuanzia wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen.
Nianze ule mstari wa mwisho wa 43.
Utawala huu wa mwisho wa dunia huu,
sijajua kama kuna
mtu anafahamu utawala wa mwisho wa dunia ni utawala wa aina gani. Mtu mwingine anaweza kusema labda Marekani ndio inatawala. Mwingine anaweza kusema labda China ndio inatawala. Mwingine anaweza kusema labda Urusi inatutawala. Ngoja tuisikilize tafasiri ya ndoto hii. Tena maandiko yanasema ni hakika na ndoto hii ni ya kweli. Haleluya.
Mstari wa 43 ni chuma na udongo, inasema hivi: na kama vile ulivyokiona kile chuma
kimechanganyika na udongo wa matope,
na kama vile
ulivyokiona kile chuma kwenye ule utawala wa mwisho, chuma na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu,
lakini hawatashikamana kama vile chuma
kisivyoshikamana na udongo.
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama
milele na milele.
43 kama ulivyokiona chuma na udongo, chuma na udongo, vitu hivi viwili tafsiri yake ni hii: chuma ni kitu ambacho sio kirahisi, ni kigumu.
inapozungumza,
Udongo ni kitu chepesi. Lakini akatoa tafsiri akasema hawa chuma na hawa udongo ni watu wa aina mbili, watachanganya nafsi zao, watachanganya nafsi zao kwa mbegu, kwa mbegu, kwa mbegu
za wanadamu. Sikia hiyo lugha, watu wa Mungu, mnasikiliza?
Utawala wa dunia wa leo ni chuma Udongo ni binadamu, chuma sio binadamu.
na udongo.
Kati ya hao watakapokwenda kutokea, uzao huu utakapotokea,
huu wa mwisho,
watakuwa ni binadamu wamezaliana
na viumbe visivyo binadamu. Sikiliza vizuri. Haleluya. Sema amen, amen.
Ni udongo mwanadamu, na udongo mwanadamu ataingia katika mahusiano na wasio wanadamu, nao watazaliana, watachanganya mbegu zao za binadamu
na hizo nafsi. Nafsi ni Kiswahili, lakini ni lugha ya Kiaramaiki au Hebrania.
Nafsi tafsiri yake ni roho. Kwa hiyo watakuja viumbe visivyoonekana,
vitaingiliana na binadamu,
kisha patazaliwa watoto,
na wale watoto watakaozaliwa ni chuma na udongo. Ndio utawala wa mwisho
wa utawala wa dunia, kabla utawala wa mwisho wa Kristo unaokuja kupiga,
utakaokuja. Nikaliona jiwe likapiga ile sanamu. Jiwe hilo ni Kristo. Sema amen. Yesu ndiye atakayepiga ufalme huu wa mwisho, atauharibu huo ufalme. Na ukiharibiwa huo ufalme, kisha anasema hivi, hao waliokuwa tayari hawatakuwepo tena, hawataachiwa enzi tena. Huo ufalme wa dunia wa leo utakapokwenda kupigwa na Kristo Yesu kwenye millennium, kwenye utawala wa mwisho wa miaka 1000 duniani, mwanadamu ambaye hajazaliwa na Mungu, waliozaliwa na viumbe vya dunia vinavyotawala ili anga,
watakapomaliza
ufalme wao, anasema hapa, hata waachia enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao hawatasimama tena. Piga Yesu makofi mazuri. Nimelisoma hili neno kwa makusudi. Leo tuko kwenye dunia. Dunia hii tunayoishi leo ni dunia ambayo kila kitu kinachotegemewa na wanadamu kwenye eneo la maisha, kwenye watu ambao wanatawala dunia leo, wenye nguvu duniani, wenye kutawala uchumi duniani. Kama nchi yetu ya Tanzania hatuna uwezo wa kujitawala uchumi. Wao ndio wanaotupangia hata thamani ya mapato yetu. Wao ndio wanataka wao wawe mabwana wakubwa. Sasa hivi wametengeneza mifumo, na hiyo mifumo hatuna lazima tuingie kama nchi ya kiuchumi, lazima tuingie humo. Hatuwezi kujitenga na wao. Tukihitaji fedha za maendeleo, lazima tutatafuta njia ya kupata kwao. Lazima. Ukitaka kusafiri uende kwenye nchi nyingine, wao watakutengenezea njia ya mfumo, lazima upite kwenye mfumo wao ili usafiri. Ukitaka kufanya biashara kubwa, lazima upite kwenye mfumo wao ili uweze kufanikiwa. Hawa watu aina hiyo, saa hii tunaita ni kizazi cha teknolojia, cha sayansi na teknolojia, sio kizazi cha kawaida. Kizazi hiki kina nguvu mno.
Haleluya.
Kizazi hiki kina uwezo mkubwa mno. Wao sahihi mawazo yao sio chakula na mavazi, sio kujenga barabara, sio kujenga mashule. Hawako kwenye hiyo level, wako mbali zaidi hapo. Sisi kwenye nchi yetu huku tuna mawazo ya kujenga barabara, tuna mawazo ya kujenga shule na hospitali, maana bado hatuna uwezo wa kufikia viwango vyao. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa dunia unaotawala hauko kwenye eneo la kujenga barabara na shule, uko kwenye eneo la kutawala mifumo ya maisha. Ashukuriwe Mungu aliyekuleta ukazaliwa Afrika. Sema amen. Kwenye ile eneo unaloliona hapa, unakaa chini, unasikiliza neno, mshukuru Mungu. Hili ni eneo la pekee lililobaki kabla Yesu hajarudi, na huyo mnyama hajafanikiwa kukuingiza wewe kwenye eneo lake la kutawala. Sahihi, kwa watu wa Afrika kuna ile neema ambayo unaweza kusema ninashika Biblia ninaisoma. Kwa wale wengine sasa hivi hakuna nafasi kama ile tulionayo. Kuna nchi ambazo sahihi Mungu hawamtaki tena duniani. Tena ukisema Yesu, nimeanza kuangalia kwenye nchi kama Uingereza, nchi kama Uingereza, nchi zilizoleta wamishonari, nchi kama Sweden zilizoleta wamishonari, Nchi kama Amerika zimeleta wamishonari, nchi kama Ufaransa, nchi kama Ubelgiji. Sahihi, ukishika Biblia hadharani
unakamatwa, unawekwa ndani.
Sahihi, Mungu kwenye Biblia.
hawamtaki huyo
Kwa nini?
Nifungulie kitabu cha Mambo ya Walawi, niende nikwambie kitu kinachoendelea. Mambo ya Walawi 17. Unaweza ukafikiri haya mambo sio hayapo kimaandiko. Walawi 17 mstari wa 7 inasema hivi:
wala hawatatoa tena sadaka zao
kwa wale majini. Kiswahili tunasema majini, viumbe vya rohoni tunawaita majini,
ambao huwafuata ili wafanye uasherati
na wao.
Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele kwao,
kizazi baada ya kizazi. Mungu anaonya Waisraeli,
anawaambia mapema kwamba isije ikatokea mkachukua na matoleo yenu mkayapelekea sadaka zenu kwa hao viumbe vya rohoni, majini. Kiswahili cha Kiarabu kinasema majini,
lakini nitakuwa tafsiri ya Kibiblia kwenye tafsiri ya Kiebrania.
Wayahudi hawajui neno majini,
wanajua malaika walioasi,
malaika walioasi na Lucifer. Hao Mungu anawaonya Waisraeli, angalia, msitoke kwenda kufanya uasherati na wao, msitoke kwenda kuoana, msiende mkaishi na wao
mkazaliana.
Hii itakuwa ni sheria yenu ya milele. Sahihi, unalala kitandani, unaota ndoto umelala na mtu. Umelala kitandani, unajua kabisa umelala na binadamu na umefanya naye kitu gani kitandani, unaota hiyo ndoto. Hiyo ndoto sio ndoto,
ni kitu kimekuja cha kweli.
Kinapanda mbegu au kinachukua mbegu. Nao viumbe wanafanya hivyo kwa bidii. Na utakuta hata na leo watu wa huku kwetu pia tunaziota hizo ndoto. Unaamka asubuhi unajiuliza, nimejikuta nimelala, lakini hiyo mtu hajalala na mimi simjui. Lakini wengine wanasema nimemwona ni fulani.
Wengine wanasema
ninamjua, ananijiaga kila wakati kwenye ndoto.
Sio ndoto ndugu yangu, sio ndoto, ni kiumbe cha asili kabisa chenye mamlaka ya kuingia kwenye chumba chako. Umefunga na mlango, unajua uko salama,
unajua hakuna mtu anaweza ingia. Wewe umelala hapo kitandani una mke wako, umelala hapo kitandani una mume wako, lakini kuna mtu anaingia na anaingia mpaka bedroom, mahali ambapo hakuna mtu anaingia,
na analala
na mwenzako wa pembeni hajui,
hana habari.
Hawa jamaa
kwa nafasi yao kipindi hichi
wameenea, wako kila mahali duniani. Sahihi, kwenye bara la Ulaya, wanaotawala dunia kwenye hicho kipindi cha sasa hivi duniani huko, wanaotawala kwenye mambo ya kisiasa huko duniani, wanaotawala kwenye eneo la uchumi huko duniani, humo mahali tunapoenda kukopa pesa
wameongezeka za maendeleo ya kuweza barabara na shule, huko hawa jamaa sio wenzenu.
kujenga
Nisikilize kwa makini. Geukia jirani yako mwambie sijui uko wapi. Ujue tumeingiliwa duniani. Hawa jamaa wanatawala. Tunaenda sawa sawa.
Hawa viumbe
vimeshaingia kwenye eneo mpaka wewe ulioko huku duniani, huku duniani
Afrika huko
wanakutafuta mpaka kwenye ndoto.
Ukishaota ndoto
za aina hiyo,
ukishakuwa na maeneo ya kukutana na hao viumbe
kwa namna moja au nyingine, ndoa yako itavurugika, watoto wako watafeli maisha,
njia zako za uchumi zitapotea, milango yako ya mafanikio itapotea. Utajikuta unaanza kuingia kwenye magonjwa usiyoyatazamia. Utajikuta unakwenda kuingia kwenye magonjwa yasiyoponyeka.
Utajikuta unafanya kazi sana kwa bidii, lakini mapato yako hakuna. Hivyo viumbe kazi yao vikishakuja ni kukufanya wewe ambaye bado hujazaliana na wao wakunyang'anye haki, uwe mtumwa tu, uishi vibaya, uishi na magonjwa. Kuna watu hapa wana magonjwa hospitalini, wameambiwa hakuna dawa. Ukienda mahali pengine wanakuambia umelogwa, lakini ukishaingia kwenye ndoto za hawa jamaa utakuta hata matumaini ya kesho
yanapotea.
Magonjwa, sehemu kubwa ya magonjwa yanayoua watu leo kwa bidii, kwa nguvu,
ni hawa jamaa wanatupangia. Ni viumbe vya rohoni.
Nikitafsiri kwa lugha ya Kiyahudi wanaitwa wana wa
Anaki au wa Anaki.
Wakishatawala juu ya anga lako, wakishatawala juu ya watoto wako, mtafanya hivi miaka yenu yote hivi hivi,
hamtafanikiwa kiurahisi.
Mtajikuta mnazika watoto wakiwa wadogo, mnazika wazee wanakufa wakiwa maskini
na hawafanikiwi.
Mtaishi maisha ya kuuguza magonjwa
mwaka hadi mwaka.
Mtazika watoto kwa ajali zisizokuwa na sababu, zisizokuwa na sababu. Watu wataingia kwenye umaskini uliopindukia.
Tunajiuliza kwa nini imetokea nini? Wacha nikwambie, liko jiwe moja tu pekee linaweza likapiga ufalme huu,
Na hilo jiwe ni Yesu mwenyewe. Atakapoingia katika mji, akipiga huu ufalme katika mji, nakwambia nchi itafunguliwa. Piga kelele, sema amen. Kama ikitokea hapa kwenye taifa hili, watu wakamgeukia Mungu kweli, watu wakamtaka Masihi kweli, wakamtaka Yesu kweli, wakatubu wasiache dhambi zao,
Nakwambia
hilo jiwe,
haleluya.
Andiko linasema yeye ni Rosh Hashanah kwa Kiyahudi, ni jiwe kuu.
Sema amen, amen.
Ni jiwe kuu la pembeni, ni jiwe ambalo Mungu analiweka katika dunia ili liweze kuharibu
utawala wa huyu kiumbe.
Na kusihi wewe
Wewe unayesikia,
unaishi mashakani, unaishi mahali pagumu duniani, hujui ya kesho itakuwaje, hujawahi kujua kesho yako itakuwaje. Funguka kwenye ufahamu, hauishi duniani peke yako. Kuna wanaokutafuta nyuma yako zaidi ya 10,000. Wanachotafuta ni baraka ya mikono yako, wanachotafuta ni nguvu ya mapato yako. Wakushike wewe uwe maskini, wakutumikishe wewe na uzao wako, wakunyang'anye wewe afya,
wakuingize kwenye mateso.
Na wakishashika mji wako,
hata mkikimbilia kwa waganga, waganga hawana majibu.
Mkikimbilia kwa wanajimu hawana majibu. Mkikimbilia kwenye hekima wanadamu hawana majibu.
Yuko Mungu mbinguni peke yake, yeye ana majibu ya siri ya watu walioko hapa.
Ninatazamia mtu mmoja atakayekuwa katika mkutano huu anaenda kutolewa katika kifungo alichowekewa na hawa viumbe katika maisha yake. Hayo magonjwa unayopigana nayo yatakuachia katika jina la Yesu. Huo umaskini unaopambana nao utakuachia. Sema amen. Kuna watu
wanalala na hivi viumbe. Alafu sasa sio vitu vya kificho.
siku hizi Siku hizi
tuna mitandao ya kijamii, sio vitu vya kufichana. Wanaongea wazi
kwenye dini zao, wanaongea wazi kwenye maeneo yao, wanaongea wazi kwamba wanaoana na viumbe vya rohoni, wanaishi nao, wanafanya nao kazi kuwaletea pesa.
Katika siku hizi unawasikia kabisa wanavyoongea.
Katika siku hizi uchawi siku hizi sio maficho. Kwa watu walioko huko nchi za Ulaya, uchawi sasa hivi sio kitu cha kuficha. Siku hizi wanasema ni usanii.
Uchawi unaitwa usanii, ni kama msanii wa kitu kingine. Nikutana na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu analala kitandani usiku, hajaokoka, Anajua amelala na mumewe. Akiamka aende kujisaidia, akimwangalia mume wake kitandani hayupo na milango imefungwa. Anamtafuta ameenda wapi? Simu ameiacha. Anashindwa kweli, mume wangu anaendaga wapi? Huyo mama akaamua kununua kamera ndogo ndogo, zile kamera ndogo za siri, akaweka kule sitting room, akaweka bedroom, akaweka mpaka nje. Akati yule mwanamke ameweka hizo kamera, yule mume wake anaamka usiku, anaamshwa na mwanamke, anatoka hivyo hivyo mlangoni na mlango hujafunguliwa, wanaenda nje. Anaenda huko nje, anarudi saa 9, saa 10. Anaiona kamera inamuonyesha jinsi anavyokuja, na hajafungua mlango na wala hajavunja mlango. Mwanamke huyo akapata hofu, huyu bwana ni wa aina gani? Akachukua zile movie zote za jinsi anavyotoka na anavyoingia na vile anapochukuliwa na mwenzake kitandani,
akaiweka kwenye flash,
akaiweka kwenye TV. Mume wake akaanza kuangalia, akamwambia, mume wangu niambie unaondokaje? Mume wangu niambie, ukiondokaga hapa na huyu mwanamke mnaendaga wapi? Mbona ufunguaji mlango unapita? Ndio mwanamume akamwambia, sasa umeamua nikupe siri, mimi sio binadamu kama wewe. Na wamezaa watoto, wana watoto, mimi sio binadamu kama wewe. Kwani wewe ni nani? Na harusi tumefunga, mimi sio mwenzako. Ile picha ya yule mwanamke akanionyesha vile anavyokuwa. Siku nyingine kwenye hiyo video, yule mwanamke akamwona yule mwanamke mwenzake anapokuja kitandani, vile ambavyo anamkanyaga huyu mwanamke kitandani, anampitia kichwani hivi, anamkanyaga. Mwanamke anaamka asubuhi anaumwa kuanzia kichwa mpaka nyayo.
Anajiuliza, mbona mwili wangu Anaenda hospitali, anameza
umekaa hivi leo? paracetamol, anasikia kama afadhali, lakini hapana, maumivu ni makali. Anajaribu kumeza
dawa zingine, anaenda mahali pengine, anatafuta na dawa, anakuta mwili ni mbovu. Kuna watu hapa na miili mibovu, si kwa
sababu kuna ugonjwa ndani, kuna viumbe vinaingia kwenye afya zenu, vinacheza na afya zenu. Nataka nikusihi mtu unayenisikia, nilishawahi kuhadithia hapa nikakwambia hivi, niliwahi kukutana na mwanamke kule mkoa wa Songwe, mkoa wa Songwe, mahali panaitwa Fawa. Akaja akaniambia, mtumishi, nimekusikia ukihubiri kwenye redio, na nilipokusikiliza vizuri nikatetemeka, nikaogopa, nikasema lazima nikuone. Nimekutafuta, ulikuwa Tunduma, lakini nikaambiwa umeondoka umekuja Fawa. Naomba unisaidie.
Wale watu ambao wanalala na hawa viumbe,
mimi ni mmoja wapo.
Tena nimeolewa
na huyu mtu. Kabla ya yeye nilikuwa nina ndoa, nina mume wangu wa halali kabisa wa maisha, na nimezaa naye watoto, tumefunga na harusi kanisani, na watoto wetu ni watu wazuri kabisa. Lakini baada ya kukutana na huyu mtu mwingine, akaingia kwenye mahusiano na mimi, na alipoingia kwenye mahusiano na mimi nikajikuta nimempenda kuliko mtu mwingine. Lakini anajua ameingia kwenye mahusiano na binadamu, sio mtu, sio wa rohoni. Anajua ameingia kwenye mahusiano na binadamu mwingine. Muda ukaenda, bado wakishirikiana kwenye mahusiano. Na yule mtu alikuwa ni dereva wa malori anayetoka Dar es Salaam anapeleka mizigo Kongo, anapita boda ya Tunduma. Akirudi kutoka safari, akisimama Tunduma, yule mama.
yuko na Akitoka Dar es Salaam akija Tunduma,
yuko na yule mama. Mume wake ajui, mke wake amepata mtu mwingine. Mume ajui. Habari hizo mama yule akazifanyia siri. Siku moja yuko chumbani na mume wake usiku wa manane, akajikuta anamuona yule mtu dereva wa malori huyu hapa chumbani, hajavunja mlango, yuko bedroom na mume amelala. Mwanamume hajui kuna mwanamume ameingia. Mwanamke anamuuliza, umeingiaje hapa? Kwani unijui? Kwani unijui? Wewe ni nani? Umefunguaje mlango? Mume wangu akiamka akikuona, sema hawezi kuamka, atamka saa 4 kesho asubuhi.
Mwanamume mwingine akalala, akanywa chai asubuhi, akaoga, akavaa nguo, akaenda kuendesha lori lake. Mama akatambua kumbe huyu bwana sio binadamu, na amemaliza naye mwaka, sio binadamu. Lakini moyo wa mwanamke ukazidi kumpenda, maana tayari wana urafiki tayari wa muda. Baadaye yule bwana dereva malori akaja akamwambia mwanamke, inaonekana hii mambo ya wewe kubaki na mume wako haifurahishi. Sasa inabidi mume wako afe ili tufunge ndoa mimi na wewe. Mwanamke akasema atakufaje? Kama tunamtengenezea ajali barabarani. Atapata ajali barabarani atakufa.
Ajali aina gani?
Sema atagongwa na gari. Lakini haitajulikana, atagongwa na gari, hamna mtu atajua. Kweli mwanamke ajisha kumpenda bwana dereva malori, akasema basi sawa. Mwanamke kagongwa na gari barabarani. Kafa. Kilio nyumbani. Wameshamaliza mazishi. Mwanamke anajua kilichotokea ni nini, anafahamu kabisa siri. Lakini watu wanajua pole mama, pole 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 pole, lakini moyoni anajua hii ni kazi yangu nimefanya. Muda ukaenda, akamwambia sasa inabidi tuzae. Mimi na wewe tuzae. Wakaenda Zanzibar wakafunga harusi. Zanzibar wakawana wakafunga harusi. Mwanamke akajengewa na nyumba huku mkoa wa Songwe. Anaishi vizuri, anajua na mume wake, anakuja anaondoka, wakati mwingine naye mama anaenda Zanzibar. Mara kweli mwanamke kabeba mimba, kazaa binti mzuri, mrembo, kahafkasti, kakiarabu, kazuri. Mama anakishika mtoto, kichwa cha mtoto ni nyoka, lakini kila anayemwona mtoto anamwona mtoto mzuri na haoni kichwa cha mtoto ni nyoka. Akazaa binti wa pili hivyo hivyo, akawalea. Mama anafurahia, watu wanaona watoto wazuri, wanacheza na watoto wengine, wanaenda shuleni, binti wamekuwa wasichana. Akitembea na mtu lazima afe, wanamtoa sadaka. Yameenda hayo maisha. Yule mama ndo akanisikia, akaja akaniambia, nifanyeje sasa? Maana hawezi, siwezi kumwacha na nimezaa naye, na hata sasa hivi naongea na wewe, watoto wangu wako nje na yule mwanamume ameenda Uarabuni, na wamesema nikitoka hapa wataniua. Sasa niambie mchungaji, ninafanyaje? Nimekuja kutoa siri, naomba nisaidie. Nikakumbushwa ile andiko, liko jiwe, liko jiwe.
Piga kelele, sema liko jiwe. Piga kelele, sema liko jiwe. Ongeza kelele, sema liko jiwe.
Nilipiga hiyo sanamu ya huyo mnyama, nikapiga miguu ya chuma na udongo, nikaribu. Nikamwambia mwanamke, dawa ni moja tu, mpe Yesu maisha. Sahihi hapa, mpe Yesu maisha. Akasema niko tayari, lakini nikimpa maisha itakuwaje? Nikamwambia ukishatubu tu mimi nakupa sakramenti ya sadaka ya meza ya Bwana. Na niko na mchungaji wa Moraviani tumekaa naye pale. Nikamwambia ukitubu tu nakupa sakramenti, unakula mkate na divai hapa sasa.
Na ukila tu
yule mwanamume anakufa. Akaniambia tafadhali naomba. Nikampigisha magoti akatubu saa hiyo hiyo.
Anatubu, anakula mkate wa meza ya Bwana saa hiyo hiyo. Yule mwanamume kule tayari anakufa tayari. Ule mwili wa yule kiumbe unapotea, hauna tena nguvu ya kurudia kwenye mwili, na watoto wake nao hivyo hivyo.
Wacha nikwambie iko hivi. Hautapona ukiwa huna Yesu duniani.
Hautapona
hii dunia hii.
Utapambana na maisha. Maisha badala maisha uyapate, maisha yatakupata wewe.
Kuna watu dunia hii unatembea nao utakaofanikiwa dunia hii milele. Unatembea nao ni rafiki
wako wa karibu na wewe, wanajua mambo yako, mnaambiana mambo yenu,
utakaofanikiwa duniani
na hujui kwa nini. Na wakati ukiwa umeachana na mtu
unafanikiwa,
lakini ukirudiana naye
unafanikiwa.
Bila Yesu utoboe. Bila Yesu
uende mahali.
Na wale jamaa wakijua utawajua haraka,
wanaweza kukufanyia mizengo ukafa.
Ninyi mnaota ndoto. Halo? Usizichukulie ndoto zile sio za kawaida. Hao ni jamaa kabisa, asili yao kabisa. Siku moja Mungu alinionyesha kwenye maono mimi binafsi. Nikamuuliza Mungu, ni aina gani ya hawa viumbe? Nionyeshe niwaone. Sikuelewa hiyo ndoto ilivyo. Nilisikia vibaya sana. Nilikosa amani, nilichukia sana. Kwa nini Mungu nimeona hivi vitu? Nikaona maono ya maisha ambayo watu wengi tunaishi, lakini kuna mijusi, mijusi kabisa, mijusi wanashikamana na ukuta, wako mpaka kwenye chumba chako. Saa nyingine ukioga wapo wanakuangalia tu, saa nyingine wanawachukulia poa. Kama mimi nilikuwa nimewajua tu hawa ni mijusi tu kwenye ukuta, wengine sio mijusi ndugu yangu. Nikamwona huyo mmoja anageuka kutoka katika asili ya mjusi, na siku zote yuko chooni, yuko bafuni, yuko bedroom. Ukiwasha tatu anajificha kwenye pazia, kwenye dirisha. Nikamwona jinsi ambavyo Mungu ananionyesha jinsi ambavyo anatoka sasa kwa mjusi, anapanda, anaingia kitandani, anakuwa kiumbe kingine. Na maisha yako utakuta yanaenda chini, badala yaende vizuri. Kuna watu hapa wana ndoto nzuri sana za maisha, lakini hazitimii, hazipati upenyo. Unapambana kimaisha utoboe. Nikaangalia ile picha nikasema, hapana, kwa nini mjusi? Kwa nini mjusi? Kwa nini mjusi? Ilinisumbua Bishop. Nikaingia kwenye Google, nikapata reptilians. Kumbe hawa jamaa wanavaliaga roho ya huyo reptilian. Reptilians ni kama mamba, ni kama mjusi, ni kama kenge. Kumbe binadamu wengi ni reptilians. Tunawaona, kumbe sio wenzetu. Google wewe mwenyewe, andika kwenye simu yako reptilians wanatawala dunia. Utakutana na huko mpaka marais wa dunia, marais wa dunia wanaenda kutulia, lakini kamera ikiwachukua, wana kamera hizi, kamera sijui zingine zikoje, inageuza, unaona mbona sura yake imechange, mbona jicho limekaa vile, mbona jicho sio la binadamu. Unasikia tu wanaokuambia pale, hawa ndio reptilians, lakini hamjui. Ndio wale matajiri wakubwa wa dunia wanaosema hatuwezi kuwapa misaada mpaka mkubaliane na sheria ya ndoa za jinsia moja. Ni hao viumbe watuletee Sodoma na Gomora, wanatulazimisha, ni wao wenyewe. Hao ukiwaona ujue ndio wenyewe reptilians. Nikajua kumbe ni kweli. Sasa nikaanza maombi ya kusukuma nguvu ya hivi viumbe visikaribie ukuta, hata ukuta wa nyumba ya mbwa wangu wasikaribie. Na tulipoanza maombi na mke wangu, hakuna ukuta wa mjusi tena. Piga kelele, sema amen. Hauna habari, unatembea, kuna kiumbe kinajua nyumba yako ndani na nje. Wewe unafunga mlango, wao wako ndani. Umefunga na kabisa na mapazia mazuri, umeweka na madirisha ya aluminium, unajua kabisa lakini utamkuta mjusi yuko bathroom kule chooni, na umeogopi kwa sababu si mjusi tu.
kuna mdudu anaingia,
Nilipoguga kwenye internet nikawapata, kumbe binadamu wengi sio wenzetu. Sasa natamani wewe unanisikia mtu wa Runzewe na wale wananifuatilia, utaponaje? Haleluya! Wacha Mungu anitumie kama Daniel niweze nikuonyesha ndoto yako na maono yako. Liko jiwe linaloweza kuleta matumaini kwako. Liko jiwe peke yake linaweza likapiga hao viumbe nyumbani mwako.
Liko hilo jiwe ambalo limetoka juu mbinguni. Sema amen. Piga kelele amen. Sema amen. Liko jiwe halijachongwa na maaskofu, halijachongwa na mtu yeyote wa kanisa la dini yoyote,
limetoka mbinguni.
Halina tafsiri ya kanisa la mtu mahali, lina jina moja tu lilopita majina yote. Jina hilo kila goti linapigwa, katika jina hilo kila ulimi kwa vitu vya mbinguni duniani vinakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Sema amen, amen. Nataka nikushuhudie hayo, ujue kwamba hauko sawa sawa.
Ukijisahau utamalizwa, utapoteza watoto wako, utazika uzao wako, mtazikana kila wakati. Wakati naongea maneno haya, kuna watu hapa ninaoongea nao wamekwisha athiriwa na hivyo viumbe. Umeshaathiriwa afya yako. Naongea na wengine wako hapa, hata ndoto wanazoziota sio ndoto, ni mateso usiku. Ndoto sio ndoto, ni katika hali ya kuteswa. Ukiona usiku unaingia kwako, unakosa amani. Unasema nitalalaje tena leo? Ni nini kitatokea usiku wa leo? Wameshakufikia, wanakutesa, wamekunyang'anya afya. Kuna mtu ambaye saizi hapa hata yeye mwenyewe roho iliyoko ndani yake haina hamu ya kuishi. Uko hapa, hata ungepewa milioni ngapi, utamani kuishi, moyo wako umeshafika mahali unaona sina uhai, sina maisha tena, hakuna kizuri duniani tena,
huna furaha tena,
unaona bora kifo.
Mtu ambaye yuko hapa pia anasumbuliwa sahihi na mwili wake. Saa nyingine unakosa network, unakosa, unaenda nyumbani lakini hujui kumbe hauendi nyumbani,
umepotea njia. Tukikuona tunakuja ni mzima, uko hapa, network imeshakata, viumbe wameshashika sehemu ya ufahamu wako. Unaingia kwenye eneo, unaweza ukaja ukajikuta tunasema amekufa ghafla, amekufa ghafla, alikuwa tu mzima, amekufa ghafla, network imekata.
Unasahau mlango wakati mwingine unatoka au unaingia, unajisahau wakati mwingine, hata saa nyingine jina lako unajaribu kukumbuka jina lako, unatafuta kukumbuka hata ndoa yako,
unasahau mke wako ni nani, na unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nataka niombe na watu sahihi wanaopitia changamoto hizi. Kuna watu hapa wamekuja hapa Runzewe, wamekuwa maskini wa kupitiliza, lakini ulipotoka mahali fulani ulikuwa na uwezo wa kuingiza mapato. Leo hii hauingizi shilingi, hauwezi ukaipata hela, ukiipata umetesekea
na haina kazi, haifanyi chochote
chochote chochote
chochote. Hata ukishawishiwa ufanye kitu fulani
huwezi, huwezi kabisa.
Hata ukiombwa fanya tafadhali,
huwezi, pesa inapotea. Ukiona hizo ni dalili za hawa Nephilims, viumbe vya rohoni vimezaliana na mtu fulani vikashirikiana na wewe karibu. Nataka nikuombee. Geukie jirani yako, mwambie simama pale ulipo. Mwambie simame pale ulipo. Nimebaki na dakika chache. Nitaenda kuomba na watu. Mungu wa mbinguni alete majibu maishani mwako. Mungu wa mbinguni, hawa viumbe waliochanganya nafsi zao na mbegu za binadamu, wanaokaa karibu na wewe, wengine ni majirani zenu, wengine ni marafiki zenu, wengine mmesoma na wao, lakini hujawahi kuwajua. Unapoendelea kukaa karibu na wao, unapoteza kila kitu ulicho nacho. Kuna mtu pia yuko hapa, mwili wake upande mmoja wa mwili wake ni kama unapoteza mawasiliano, ni kama unaona kama unavuta upande mmoja, kupoteza network, kama unataka kuingia kwenye hali ya kupoza. Unakaa usiku, unakosa usingizi mpaka asubuhi. Nataka niombe na watu hapa, lakini watu wote tusimame, tuinamishe vichwa. Natamani lile jiwe litoke juu liingie kwenye uwanja huu, lipige huo ufalme wa giza unaokuja kuharibu na kutesa na kuua. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Kila mmoja funga macho.
Funga macho, inamisha kichwa. Liko tumaini katika Mungu aliye mbinguni. Liko tumaini katika yeye aliyekuumba. Hujawahi kumpa Yesu maisha kabisa. Uko tayari kumpa Yesu maisha? Nyanyua mkono wako mmoja juu. Naona mikono ni mingi. Nyanyua mkono juu vizuri. Nyanyua mkono hivyo. Watoto naomba mtulie. Watoto wadogo, naongea na ndugu zenu wakubwa. Watoto mtulie. Naomba nisikilize tena mara ya mwisho. Hili ni swala la maisha yako na hatima ya kesho. Huna atakayekusaidia. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna mnajimu. Ni Mungu peke yake. Una vita vikubwa ambavyo unavipitia. Nyanyua mkono tena juu nikuombee pale ulipo. Mungu akubariki. Naomba watoto watulie kimya na nenda kuongea na watu wazima hawa. Wewe mtu uliyesimama umenyanyua mkono wako, sogea hapa chini niende kuomba na wewe sahihi. Wewe umenyanyua mkono, tafadhali sogea hapa mbele niende kuomba na wewe. Njoo mara moja hapa mbele, kimbia mara moja. Sogea hapa mbele, asante. Usichelewe, kimbia mara moja. Hili swala sio la mwanadamu kukuombea kwa siri. Pambana na moyo wako unapokuambia hivi vita viishe kuanzia leo. Njoo. Usije ukakutana na yule mwanamke tuliyemsikia kule mkoa wa Songwe, alipokutana na yule kiumbe na asijue. Isije kakuta unalala na hicho kiumbe kitandani usiku, unafikiri ni ndoto na maono. Njoo mkimbilie Yesu. Njoo. Utaponyaje maisha yako? Utaponaje na ulimwengu wa leo? Ni nani atakaye kusaidia? Hamna mwingine isipokuwa Yesu. Unapitia pagumu sana. Vita vyako na majaribu yako ya maisha ya kila siku ni magumu mno. Yawezekana ulishawahi kulala na huyo huyo na huna mtu wa kukuokoa. Njoo kimbia mara moja. Njoo mpe Yesu maisha. Yeye mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe baba unayenisikia, unajijua kabisa mwili wako upande mmoja sio mzima. Unajijua, usichelewe. Njoo. Huyo mwenye shida ya mwili wake upande mmoja, kama unaanza kupoteza nguvu upande mmoja, ujue tayari maadui wameshakupata. Njoo haraka. Njoo mpe Yesu maisha. Uwanja mzima tunyanyue mikono pamoja na hao walioko hapa mbele. Tunyanyue mkono juu, tunasema pamoja maneno haya pamoja na mimi. Kila mmoja. Kila mmoja, hata kama ni wewe umeokoka, lakini naona Mungu ananiambia niseme maombi haya pamoja na ndugu zako ambao hawajaokoka. Inawezekana ndugu zako hawajui haya mambo, lakini lisije likawakuta jambo likawaumiza. Huu ulimwengu umekwisha haribika sana, na hatuna jinsi nyingine ya kutoka katika hali hii isipokuwa kumkimbilia Yesu. Nyanyua mkono mmoja juu namna hii, sema pamoja na mimi. Fungua macho niangalie. Fungua macho niangalie. Niangalie madhabahu. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu,
Wewe ni kimbilio langu na wokovu wangu na msamaha wangu. Naomba rehema zako, unisafishe kwa damu yako, unitakase dhambi zangu zote, niondolee hali hii na jaribu hili, niondolee tabu hii. Adui zangu ni wengi, nami siwajui, na wamenizunguka kila upande. Niondoe hatarini walionitafuta roho yangu, waniangamize, wasinikaribie tena.
Ninakupa maisha yangu Yesu, nakupa na nyumba yangu na wale wote ndani ya nyumba yangu na watoto wangu. Naomba rehema zako, naomba msamaha wako, usiniwache Yesu, nisafishe, nitakase makosa na dhambi zangu. Ninajijua Yesu, nimekukosea mara kwa mara, sikustahili kuwepo hapa leo, lakini kwa rehema zako umenikusudia uzima, umenikusudia afya, umenikusudia baraka. Asante Yesu kwa kunisikia. Usifunge macho, niangalie, fungua macho. Hili ni eneo natamani ufungue macho. Sema tena, Bwana Yesu, kwa damu yako kila kiumbe cha rohoni kilichonitafuta kuiharibu maisha yangu, kuanzia leo kwa damu yako waangamizwe sasa, waharibiwe leo, wasionekane tena, wasinikaribie, wasifike kwenye hema langu, wasiingie malangoni mwangu, kwa damu yako Yesu. Ongeza sauti, kwa damu yako Yesu, kila kiumbe kilichonitafuta maisha yangu kiangamizwe leo, kiangamizwe leo. Kila ugonjwa walioniwekea mwilini uharibiwe leo. Kila udhaifu walionipandia mwilini uharibiwe leo kwa jina lako Yesu. Kila udhaifu, kila udhaifu katika mifupa, katika damu, katika nyama na viungo vya mwili wangu, chochote mwilini mwangu kilichoguswa kwa ugonjwa na yule adui, kuanzia leo huo ugonjwa uharibiwe leo kwa jina lako Yesu. Tangu sasa kila kazi nitakayofanya hawataniharibia, hawataniharibia kwa jina la Yesu Kristo. Baba Askofu, naomba uje hapa chini. Tulia kimya sasa, unaweza kufunga macho sasa. Niruhusu maombi askofu aombe maombi haya, alafu nitamalizia baada ya yeye. Karibu.
Nataka kwenda kuomba. Lipo jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina ambalo likitajwa kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri. Sasa kwenda kuomba na Roho Mtakatifu atakwenda kutembea na nguvu zake zitakwenda kutembelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana, angalia watoto wako hawa ambao wamesimama mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unaona ndani yao, unaona ni kitu gani ambacho kinawatesa, ni roho gani inayowatesa, ni nguvu gani inayowatesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wamekuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai kuhitaji msaada wako. Na amuru kila giza, kila falme, wakuu wa giza, roho za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai zilizoingia kwenye maisha yako, ninaziamuru, ninazivunja kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina La Yesu Kristo hai. Ondoka na kuamuru, ondoka kwa hiyo baba, ondoka kwa hiyo mama, ondoka kwa hiyo kijana, ondoka kwa hiyo binti, ondoka tumboni, ondoka kichwani, ondoka miguuni, ondoka kwenye macho, ondoka masikioni, ondoka kwenye kazi zake, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwenye ndoa yake, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru, ninakuamuru katika jina la Yesu, ninakuvunja katika jina la Yesu.
Yes.
Ondoka
Toka in the name of Jesus.
Haraka, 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 nasema haraka, ondoka haraka, ondoka haraka kwa jina la Yesu Kristo hai.
Achia tumbo lake. Achia mwili wake. Kuna mahali mwilini mwako pabaya, pana maumivu. Sasa kuna nguvu ya Mungu kwenye huo mwili. Hayo maumivu kwenye eneo lako la mwili, kwenye eneo lako yoyote aliyo kwenye uwanja, kuna mahali mwili wako umepata athari. Kuna nguvu ya Mungu juu ya huo mwili. Unaenda kupokea uponyaji maombi haya yanapomalizika. Unapokea afya kwenye mwili wako sahihi. Kama kuna kiumbe kimeshawahi kulala na wewe na kimeleta athari katika mwili wako, na hiyo athari unaiona kuanzia sasa, inaenda kuharibiwa leo, inaenda kuharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo unayetembea juu ya kitanda cha mtu huyu, wewe pepo ulioingia kwenye mwili wake, uliopitia uzao wake, uliopitia kizazi chake, achilia huo mwili sasa. Achilia hilo tumbo lake, achilia sehemu zake za mwili, achilia kichwa chake, achilia kifua chake, achilia mkono wake, achilia mguu wake, achilia, achilia, achilia. Yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho za maashera, kila roho za majini, kila roho za uchawi, kila roho za miungu, roho zote za wachawi usiku hazina mamlaka na watu hawa katika jina la Yesu wa Nazareti, mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo
Achilia huyu baba, achilia huyu mama, achilia huyu binti, kwa jina la Yesu. Kuna mtu ana maumivu makali shingoni, ana maumivu kwenye mkono. Sogeze kidogo, tumweke mkono, mwachie.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe pepo, haraka, toka!
Toka
Pepo la mateso, ondoka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Toka, achilia, achilia kwa jina la Yesu, toka.
Toka, Kuna watu wanaopitia kipindi kigumu sana cha uchumi.
Umechukua huzuni,
Kuna watu wanapitia kipindi kigumu sana cha uchumi.
Kwa kupigwa kwako.
Nisikilize vizuri, wewe unapitia kipindi kigumu sana, unamaliza miaka yako yote mpaka leo hujaona mlango wa uchumi umefunguka. Shikanisha mikono yako namna hii, shikanisha mikono namna hii, sema kwa damu ya Yesu. Kutanisha mikono miwili ya kwako, sema kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Sema kila falme za giza katika njia zangu za uchumi hawana nguvu tena. Tangu sasa kwa damu ya Yesu wameharibiwa tangu leo, wameharibiwa tangu leo, wameharibiwa, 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 wameharibiwa kwa jina la Yesu.
Tulia kimya, tulia kimya. Roho Mungu, asante. Usiachanishe mikono. Kuna nguvu katika mikono yako inaenda kutokea. Ninaiona nguvu ya muujiza mkononi mwako, nguvu mpya haijawahi kutokea katika njia zako. Mungu anaenda kuzikupa sahihi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu kwenye mikono hii. Natangaza nguvu ya Mungu katika mikono ya mtu huyu, baba huyu na mwanamke huyu, kijana huyu na binti huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila mahali paliposhikiliwa baraka zako na ziamuru saa hii ziachiliwe.
Kwa jina la Yesu, achilia mikono yake, achilia nguvu zake, achilia baraka zake, achilia nguvu zake za mali kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wote tuseme amen. Hebu weka mikono juu namna hii, piga makofi mazuri hiyo mikono. Namalizia hivi, naomba nimalize na wewe. Wewe uliyempa Yesu maisha, usimwache Yesu.
Simama tu hapo. Nataka nimalize maombi haya. Sina amani mpaka nimalize haya maombi. Natamani uende nyumbani kwako ukalale vizuri leo. Natamani ukalale vizuri. Kama kuna kiumbe kinakufuata usiku au ndoto zozote mbaya na unahisi kuchanganyikiwa kwenye jambo lolote,
weka mkono kwa kifua. Weka mkono kwa kifua. Weka mkono kwa kifua. Funga macho. Ukienda usiku kulala, ndoto zinazokuja ndani ya kitanda chako sio nzuri. Unaamka unateseka, unapita kwenye majaribu kila siku kwa sababu ya zile ndoto zinazooteshwa ndani yako. Unapita katika hali ngumu, na kwenye ndoto hizo kuna magonjwa yametokea. Ndani ya magonjwa hayo watoto wamekufa, watu katika nyumba yako wamekufa. Katika ndoto hizo unakosa mlango wa matumaini, na kwenye ndoto hizo watoto wako wanapotea, hakuna tena tumaini kwao. Kuna muujiza unaenda kutokea katika nyumba yako na kile kitanda chako unachokilalia. Funga macho, sema Bwana Yesu, ongeza sauti katika jina lako Yesu. Kila kiumbe cha rohoni kinachokuja wakati wa usiku au wakati nimelala kikagusa maisha yangu kwa njia ya ndoto au maono, na ndoto hizo zikanitesa, zikanipotezea tumaini na kuniharibia maisha, kiumbe hicho kinachosababisha hizo ndoto, kwa damu yako Yesu, kikafe leo. Ongeza sauti, kikafe leo. Ongeza sauti, kife leo. Hata kama ni rafiki yako, sema tena afe leo. Hata kama ni jirani, sema afe leo. Hata kama ni mtu wa karibu na wewe, sema afe leo. Yoyote anayenitesa katika mwili wangu, sema lazima afe katika jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yanayopitia kwa mwanadamu ili kunitesa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, waangamizwe, waangamizwe, waangamizwe kwa jina la Yesu. Wakati tunaomba hivi, kuna mtu unaonyeshwa kwenye macho yako sahihi, unaona mtu fulani, huyo mtu hautamwona tena. Sahihi, tunapoomba hivi, kuna mtu fulani umemfikiria kwenye fahamu zako, huyo mtu ndiye adui yako anakutesa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na naamuru kuanzia leo, hata gusa unyayo wa miguu yako wala unywele wa kichwa chako. Kwa jina la Yesu nimemnyang'anya hicho kiumbe nguvu. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Namalizia maombi yangu. Nilisema kuna mtu ambaye yuko kwenye athari ya kutaka kifo kuona. Kifo. Kifo sio kizuri. Kwa nini ufe mapema? Kwa nini ufe hujaona matunda ya maisha yako? Nataka nimuone mtu wa aina hiyo anaweka mkono katika kichwa chake juu hivi. Weka mkono. Usiweke kama wewe husikii hali ya kifo. Hili ni shambulizo limekuja juu ya huyo mtu. Anatakiwa afe, wengine wafanikiwe. Na mimi nasema hautakufa. Hautakufa. Weka mkono kwa kichwa kama uko kwenye shida. Weka mkono kwenye kichwa chako. Tunaunganisha pumzi ya Mungu iende ndani ya maisha yako na kumwondoa aliyekutengenezea jeneza na kumwondoa aliyekutengenezea mahali pa kilio, familia yako wakilia. Leo hii kwa damu ya Yesu, mauti na kuzimu, huna mamlaka na mtu huyu.
Huna mamlaka na wewe baba, huna mamlaka na wewe mama. Ninakuamuru wewe mauti, hama kwenye mwili huu, hama kwenye mwili huu, hama kwenye mwili huu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa huyu mwanamke, hama kwa huyu mwanaume, hama kwa huyu mtoto, hama in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Mauti, huna mlango wa kuingia kwa mtu huyu. Mauti, huna mlango wa kuingia kwa baba huyu. Mauti, huna mlango wa kuingia kwa mtoto huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mauti, umeharibiwa, huna mtu kumtesa tena wala kumchukua kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninasikia moyo wangu umepata amani. Nimesikia moyo wangu unapata amani. Lakini nimalizie na maombi yangu ya mwisho. Wasiwasi na uoga na mashaka yamekuzunguka, hautazungukwa tena. Lolote lingelikuja kukutisha halitatokea tena. Lolote lingekuletea mabaya halitatokea tena. Lolote lililowekewa kama mitego halitakupata tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Yesu, haleluya. Sasa ninyi ndugu zangu mliokuja hapa, sitamani muondoke bila kunishika mkono, lakini natamani mpate nafasi, kwa kuwa umempa Yesu maisha, tupate kukaa na wewe tukufundishe neno la Mungu. Sema amen, amen. Tunakubaliana hivyo? Wangapi wanakubali hilo? Mungu akubariki. Ili jiwe lililotoka mbinguni ambaye ni Kristo ameshashuka
kwa ajili yako, na kila kilichotengenezwa kinyume na wewe hakina nguvu na wewe. Sasa natamani hivi, Bishop, tufanyaje? Nataka niwashike mkono, lakini hao watu niwapate wapate kukaa katika imani.
Wanapita hapa, wanazunguka, wanakwenda.
Wamekaa kwenye mstari.